Alikuwa amebana, mtoto alikuwa mkubwa, yani umbile langu tofauti. Hakurudi ndoko alipoondoka.
Pole sana, jikaze. Hello, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, natoa mzima wa afya kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media, kusubscribe na kuturn on notification ili pale ambako tunakuachia more videos uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Mbele yetu hapa tuko na mama, lakini pengine unavyomwangalia unaweza sema ni dada nini, lakini ni mama mwenye watoto watatu na mama ambaye amepitia mambo ambayo nakusihi tufuatana nasi, ni mambo ambayo ni mazito. Kwa hiyo fuatana nasi mpaka tamati ili kwenda kujua ni yapi ambayo amekutana nayo katika maisha. Unajua maisha haya bana, tumsikize yale ambayo amekuta. Mama, heshima yako. Habari yako?
Salama.
Wafuatiliaji wetu wanaotufuatia sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani?
Angela Joseph.
Angela Joseph. Bana Angela Joseph, hapo kabla kamera haijawashwa kuna kitu ambacho umetusimulia japokuwa kwa ufupi, lakini tungeomba saa hii kisimulie kwa urefu zaidi ili wanaotuangalia hapa sasa hivi wapate kujua wanakusaidia vipi. Tungependa kujua safari yako sasa ya mahusiano ilikuwa vipi?
Safari. Jielewa.
Yaani ulivyokutana na huyo mwanaume ambaye tuhadisia kwamba umezaa naye watoto.
Watatu.
Tungependa kujua umekutana wapi? Yaani simulia wa mkasa wako.
Asante sana. Huyu nilikutana naye kipindi ni kipindi cha nyuma sana. Alafu nikutana naye nini posta. Sasa kipindi hicho mimi nauza chakula yani kama kwenye kefu. Kaka kama mteja wetu mimi akanipenda
Alikuwa raia wa wapi?
na Marekani. Nimeenda naye akaniachisha kazi pale. Niachisha kazi bana, twende. Katika kutembea tukapangaga gesti hapa Mikumi hapa ambaye ndio kwa Mtamzia. Tumepanga, tumeishi mpaka mimba nimepata ya kwanza.
Na kwa kipindi hicho unaishi naye, pengine alikwenda alienda kujitambulisha nyumbani kwenu au ndio mlikuwa mnaishi tu ile?
Uko naye? Nilimpeleka kwetu. Nikamtambulisha kwa mamangu mkubwa, mimi sina mzazi. Nikampeleka kwa mamangu mkubwa, bana mama, huyu hapa rafiki yangu. Mama kashaelewa kama huyu rafiki sio rafiki. Kipindi hicho mimi tayari na nini na mimba. Kaniachisha kazi pale vizuri tu. Tukaenda tukawa tunaishi tu gesti kama gesti kama tumepanga chumba. Tumeenda tukaondoka Arusha. Mtoto ile mtoto wa kwanza tukarudi tena huku.
Arusha huko ilikuwa ni vipi? Yeye ndio alikuwa anakaa huko?
Aya akae kama mtalii tu.
Baada ya huko endelea. Baada ya kutoka Arusha.
Kwa Arusha. Tumemzaa yule mtoto, tumemzalia mtoto hapa nini Temeke hapa. Yule mtoto alitoka vibaya sana. Alikuwa amebana, mtoto alikuwa mkubwa, yani umbile langu tofauti. Au sio mtoto ka, lakini amemnyosha kwa ajili yeye. Akawapoza poza wale pale mtoto akamnyosha. Walivyomnyosha kakaa kama kiumbe cha binadamu. Lakini alivyotoka katika umbile langu alikuwa sio mtoto. Lakini akaja kukaa vizuri. Kakaa vizuri akawa binadamu. Kweli tukamchukua pale. Chukua pale tukaondoka, mamangu mdogo akamchukua, tukaondoka nyumbani. Tukapangaga hapa. Kuna kipindi tulipanga hapa kama unaenda kwa Kungule hapa. Relini kule. Tumekaa kama miezi miwili mitatu sijui ile. Akasema bana tuondoke. Mi visa yangu ishaisha, yeye anaishi sio mraia. Kweli akasema mi bwana nini hangu ishaisha visa ishaisha, nataka niondoke. Nikamwambia sawa, kwa hiyo mimi naniachaje? Akaenda kunidondosha kwa nani? Mamangu mdogo.
Tumeenda alivyonidondosha pale na mamangu mdogo tukawa tunapika pika hivi tunauza chakula tupate
Pengine alikuachia hela yoyote kwa ajili ya matumizi ya kumlea yule mtoto?
yeah. Yani bakshia. Basi tumeenda ile mtoto niko naye, mtoto ananyonya, ananyanyuka anaondoka. Mwisho wa picha tayari ameenda amerudi.
Alienda na kurudi.
Ameenda amerudi. Alivyoenda kugongesha visa akarudi. Akanikuta pale pale. Kaambia vipi? Akaniambia sijisikii vizuri. Mtoto akafika miaka mitatu, miaka miwili. Tayari mimi sijajua kama na mimba, ambaye ndio mtoto wa pili sasa.
Na vipi alivyorudi, alikuwa anaendelea na kutoa matumizi pale nyumbani?
Matumizi alikuwa anatoa mama yake mzazi ambaye ndo marehemu sasa hivi.
Mamake mzazi huyo mzungu. Na alikuwa anaishi hapa huyo mamake mzazi?
Marekani. Basi imeenda, yule jamaa akasemaje? Akasema basi kama vipi wewe? Nikamwambia mimi sijielewi. Namwambia mimi sijielewi. Mtoto huo na tayari anatembea huko tumboni, mimi sijielewi. Akaniambia wewe ushafanywa huko. Kaambia sio kweli. Unakaa na nani? Sina kaa na wewe. Basi
Na kipindi hicho alikuwa anazungumza Kiswahili huyo mzungu?
azungumzi Kiswahili.
Kwa alikuwa anazungumza Kiingereza.
Kiswahili Kiingereza cha ananifundisha yeye.
Okay.
Tumeenda basi yule mtoto basi ndio yule mtoto anaenda kweli akaniambiaje twende tukapime. Tumepima mimi naonekana na ujauzito
Kwa miezi mingapi?
miezi miwili. Akasema sio kweli. Hivi ana miaka mingapi huyo? Nikataa sasa. Nikamwambia ana miezi mingapi? Ana miaka mingapi huyo? Kwa nani ananifanya mimi? Wewe unafanya wewe. Sina Waarabu sina nini. Nikamwambia wewe sio kesi. Mimi nitaishi tu. Nikataa, kanipiga sana, kanipiga. Mimi nikasema asante.
Au kuchukua watoto pengine labda kwenda kushtaki au vipi?
Sijachukua jukumu lolote. Ila nimelea kwa nafsi yangu.
Aisee, pole sana, pole sana mama. Tungependa ujitahidi tu kidogo upate kuzungumza, kuongea na wafuatiliaji wetu hapa ili wajue wanakusaidia vipi kutokana na hali ambayo unapitia. Pole pole sana, pole sana. Pole pole sana, pole sana. Pengine tungependa kujua mama, jikaze, jikaze, watu watakusaidia tu kutokana na wewe ambavyo hali hii imekukuta. Baada ya hayo yote ya wewe kuwa na mimba ya miezi miwili naye kugundua baada hapo kukuadhibu, pengine alirudi tena kuja kukubali kile kiumbe kilichoko tumboni?
Hakurudi ndoko alipoondoka.
Pole sana, jikaze. Jikaze sana sana sana.
Akaa na mwanamke akamzalisha Malawi.
Malawi.
Na tulienda wote.
Pole sana. Najua ni kipindi kigumu ambacho napitia sasa hivi kuyakumbuka mambo yale ambayo yamekuumiza katika maisha. Ndugu mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni kitu ambacho kinahuzunisha. As you know kwamba mtu ukimwangalia unaweza kumjaji wewe unavyofikiri, lakini kuna mambo mengi watu ambao wanapitia mpaka napelekea wao kufanya vitu ambavyo hawajatarajia. Hiyo Malawi alikuwa ameondoka na wewe wakati uko na mimba hiyo miezi miwili au kabla?
Niko naye. Tumeenda na mtoto tukamwachia mamangu mdogo. Huyu wa pili ndio yuko tumboni. Tumeenda namwambia ananikataa. Kaambia twende. Nimeenda ndo kapata ajali.
Ilikuwa ni ajali ya gari au ya nini?
Ya gari ndo alikuwa naye kuja kunisaini, mimi nimezaa na kisu visu hivi vitatu.
Ambako ulijifungia kwa Malawi au hapa Tanzania?
Walimdondosha hapo, ni kama unaenda Mbeya.
Okay. Kwa hiyo ilikuwaje baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa amelala sehemu namba, yeye mwenyewe akaniambia ukichotoka huko unakuja hapo unalala hapo. Ando safari Arusha. Sasa ndaye kafika hapa, lakini kafika kule damu inamvuja. Kafia Arusha na nimemzika mwenyewe.
Ulikuwa una mawasiliano na mama yake mzazi huko Marekani?
Alishakufa.
Yeye alikuwa ametangulia kufa mama yake.
Alitangulia kufa mama yake.
Na alikufa wakati yuko huko Tanzania?
Nani?
Yeye huyo mmeo mama yake alikuwa alifariki wakati yuko Tanzania?
Yeye yuko huko huko. Ubalozi ametoa sheria kusema huyu si Marekani, kazaa watoto wa kiume, katika ndio watoto hao hapa. Na kule kwa mtoto mmoja wa kike.
Marekani. Kwa hiyo mpaka sasa watoto ulisema ulikuwa umezaa watoto watatu. Umezaa watoto watatu na yeye huyo mtu. Ehe.
Wa kike mmoja, wa kiume wawili.
Huyo mtoto wa pili hapo baada ya kujifungua ndo ikatokea masuala ya ajali.
Ndo wa mwisho wa tatu. Ndo amepata ajali yule pale, kimbilia mimi aje nisaini mimi nifanye operesheni. Ila alikuwa na rafiki yake Muhindi ambaye yuko Mbeya pale pale. Akapiga simu kumwambia mwenzie, bana msaidieni huyu. Ndo ameniokoa. Sasa akaja kunikimbilia anatoka huko Malawi. Ndo akasemaje ni mwai yule pale nikamsaini. Ndo hajafika akapata ajali.
Aisee, pole sana. Pole pole sana. Ni hali ngumu sana ambayo ulikuwa umepitia kipindi hicho ambacho ulikuwa unatakiwa kujifungua pale na yeye kutia saini na ndo akatoa mambo kama haya.
Ila aliniokoa, nashukuru.
Ujifungua salama mtoto wa pili.
Amani na upendo.
Ujifungua ni mapacha au?
Kisu moja tu.
Tungependa kujua baada ya huyu mtoto wa pili kama sio wa tatu ilikuwa
Huyo alikuwa watatu, ndo babake anaondoka.
wa pili. Wa pili.
Wa pili kawaida tu tumezaa hapo nani nini Muhimbili.
Kwa hiyo mpaka sasa wewe una mawasiliano yoyote na ndugu zake?
Na marafiki ndugu zake sina. Balozeni nimeenda amenisumbua eti kusema yule sijui yule mwanae wa kike yule sijui atafuatilia ndugu zake ambaye ndo watoto wangu mimi.
Na pengine mtoto ambaye yuko Marekani alikuwa na umri gani kama balozi anasema yeye?
Kipindi hicho alikuwa bado mdogo, sijui naweza nikasema labda kama kwenye miaka 10,
10, alikuwa bado mdogo sana.
mdogo kibinti. Lakini sasa yule alikuwa mke wake, afa katika kuachana na yule mama mke wake, Yesu alikuwa mwanajeshi wa angani huku anafyatua huku chini, lakini tumekuja kuchukua na huku Tanzania, au sio? Lakini imeenda tumekutana tena, ndio hivyo kanizalisha na mimi.
Tungependa kujua sasa baada ya kuondoa balozini hapo ni kipi ambacho kilikuwa wamekuelekeza hizo ukae baada ya muda fulani urudi tena, au ni maelezo gani walikuachia hapo balozini?
Nini?
Hapo balozini kwenye ubalozi wa Marekani hapa Tanzania.
Nilijikataa mwenyewe kwa ajili ya usumbufu.
Usumbufu gani ambao ulipitia hapo balozi?
Usumbufu umepitia vipi? Mimi na watoto hao, afu watu wameongozana hapa wadogo, afu niko peke yangu.
Yeah.
Sasa ile barabara kuvuka na kwenda na kurudi.
Na watoto.
Kila nikienda ananiambia nenda rudi, nenda rudi, nikaambiaje siwezi kufanyaje kusababisha nini? Ajali.
Yeah.
Mtaishi tu kama tunavyoishi sisi. Kwa hiyo nimejikataa mimi mwenyewe, hawajanikataza wao. Ile kwenda rudi nimekataa mimi kama mimi.
Na pengine huyo mmeo ulikuwa unafahamu kwa jina lake lote?
Najua
Pengine ungelitaja, pengine labda kuna ndugu zake wanaangalia hapo, wanaweza kujua na kutafuta vipi ili kuna nini damu yao ambayo uko nayo sasa.
jina la nani sasa?
La huyo mume wako. Pengine kama si hapa Tanzania unaweza kujikuta labda wewe ni Lecho Jafari Mwamgunda, umeona? Kwa Kama unajua ungelitaja ili hata kama labda kuna ndugu anaangalia.
Nitaje ili iweje sasa?
Ili kama kuna mtu yote ambaye anafuatilia ambaye alikuwa anamjua, pengine na wewe anaweza kukusaidia hata kulea na hao watoto ambao walikuwa wamekuachia. Maana kama ulivyosema tegemezi yake ilikuwa na mama yake, na mama yake naye alifariki. Kwa hiyo tumisi kwamba lazima
Alikuwa na mama yake tu ndo alobaki naye, ila anashangezeka kukutana na mama tofauti.
Alikuwa na ndugu.
Ile kwa mama yake alibaki kama yeye. Babake alishafariki kabla sijakutana na mimi, alinihadisia hiyo story.
Okay. Pengine hao watoto huko shuleni wanasoma sasa hivi.
Kwa Bagamoyo
Bagamoyo kwa kuna nani?
kwa masista.
Ah, ni masista, shirika la masista limeamua kusaidia. Wamesaidiwa na masista.
Nimesaidiwa.
Wewe ina maana mwanzo ulikuwa Bagamoyo au ni ilikuwaje kwaje mpaka wafika Bagamoyo watoto?
Walikuja kuchukua hapa mtaani. Kuambia tumesikia, tumeelekezwa, una maisha magumu. Nikasema ni kweli. Wamekuja kunichukua hapa hapa. Na maisha magumu kweli. Wakaniambia kama unavyoongea na wewe. Nikaambia ni kweli. Katika kunieleza nikaambia ni kweli. Basi twende sehemu fulani, tukatie saini, watoto wako wakasaidiwe wasome. Nikasema nashukuru.
Kwa mpaka sasa wanakaa Bagamoyo, wanaishi Bagamoyo. Na
Ila mmoja amempeleka Moshi.
Moshi. Na pengine wana umri gani ya watoto wako sasa hivi?
Wa mkubwa nimemzaa 2009.
Okay. Walipishana kwa distance gani
Kwa mwaka alipishana tu wale.
mwaka mwaka? Na huko mashuleni pengine wanatumia jina gani sasa hao watoto?
Nani? Watoto wangu mimi. Mkubwa anaitwa James.
James na jina la huko baba yake.
Ndio hiyo James. Wa pili anaitwa Heidi au Mwanaisha cha kike. Wa pili anaitwa Ino au Innocent au Gati.
Na baba yao hayo majina alikuwa ametoa au ni wewe sasa?
Wametoa kwao.
Wow. Na alikuwa ni raia mweusi wa Marekani au ni mweupe?
Ni Marekani, ni mweupe. Mzungu unamjua msiki?
Ndio,
Sasa anauliza uliza nini?
lakini kwa sasa kule ukienda Marekani kuna Black American
Zingua sasa. Sasa Marekani kwa mweusi.
ya wako weusi na weupe. Okay, asante. Sasa tungependa sasa tu uongee na wafuji wetu hapo, unahitaji nini? Aidha kuna msaada unaohitaji
Saada nataka mimi nifungulie hata kidogo, hata genge, au sio? Na mimi niokote 200 200.
ufanye biashara. Okay, basi ngoja mimi nitakwenda kuhitaji hiyo namba ambayo watakupata wewe. Okay, mfaji wetu wa Fety Media kwa namba ambayo unaweza kumpata dada yetu hapo kwa msaada wowote ni 0712 46 57 76, 0712 46 57 76. Utampata dada yetu